Kristo hata mapasta payie.
Bado hawajabahatika kuwa Waislamu. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Ore naa leitu eaku naa Silamu metaa naa nkishui Enkai tenebo ntae.
Lengo na shabaha yetu ya kuja hapa Merille
Ore nayewuo yiok Nemerele,
kwanza ni kuweza kuambia watu Uislamu ni nini.
ikiyieu pikintamok iltung'anak ajo nyoo dini e Kisilamu.
Ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu,
Ore piining iltung'ani ejo Silami ara nanu,
maana yake kwamba yeye ni mnyenyekevu,
ore naa maana enye naa iltung'ani enyenyekea iltung'anak,
yaani ametii amri ya Mungu.
iltung'ani etijing'a kabisa nkarna Enkai atua.
Na Mungu alipomuumba mwanadamu,
Naa ore peyie naa eiteyia Enkai nkerai oltung'ani,
Mungu alimpa mwanadamu utaratibu wa kuishi katika dunia,
keisho Enkai yaani nkerai oltung'ani yaani namna nawuenie to dunia polepole akiti.
na utaratibu ambao mwanadamu anafaa kuishi nao,
Naa kore ina kini nayieuni pee ewuon nkerai oltung'ani tiatua dunia,
utaratibu huu uko katika Uislamu.
ore ina kitinyinyukata nalo oltung'ani polepole ketii atua Salamu.
Nafikiri mzee wangu angetueleza anaitwa nani.
Kajo maraka ikiyieu naa peeliki yiok olpayian ajo ng'ae ara ayo magaake
Berisha.
Ya.
Magacay Berisha.
Lperesian, anaitwa Lperesian.
Asanti sana.
Lperesian eya.
Nila Tarwen.
Haya,
Lperesian la Tarwen.
kuna swali lolote labda ungependa kuuliza?
Edogo ta warsati ala khaba gerkado ta warsati sabu silami agarta gone.
Woito
Anasema ako Saidi,
Ako na swali?
ako na Saidi
Katin togre gududan.
Haya, uliza mzee.
Sorso.
Usudoni kasa ya gijijo usudoni bondon an fora kijira.
Anasema nataka kujua hiyo kazi vile atafanyika, na mimi saa hii niko fora kwa sababu watoto iko pande ile.
Haya, kwanza
Wora.
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu,
Silam adini hii yewa,
ni dini ya Mwenyezi Mungu aliyompatia manabii wake wote,
adini hii yewa he wa ergano dije ergano du mansije dini Islam.
na Uislamu ulikuwepo tangu zamani.
Silam la kutoka gora tore.
Na naomba mwalimu nifungulie kitabu cha Qur'ani sura ya 10 aya yake ya 19.
Malimola wahandaho Qurani sobaho yani ndiye tomoni show sagal.
10:19 Qur'ani al-Hakim.
Inasemaje?
Wala watu hawakuwa huko nyuma kabisa katika zama za Nabii Adam, ila kundi moja, wote wanafuata dini ya haki.
Ndiyo. Unaona, wakati wa zamani huko nyuma kabisa, wakati wa Adam,
Agata mandi gorat yani orat gorat bedi yo gorat endi gora weli nyenyet koso be mandi weli nyenyet koso be Adam ele dehe
watu wote walikuwa kundi moja,
enye tu man kirras etogal dai
na wote walikuwa wanafuata dini ya Kiislamu, dini ya haki.
tumala dini Islamera hane dini iya hakila dini has.
Kwa hiyo wakati wa Nabii Adam watu walikuwa ni Waislamu.
Mandi yogorat Adam lakabo waas etore sobehe weli mandi weli nyenye sobehe yani dini imanda lakabo asilan kaldai kodan malakabo.
Baadaye watu wakaja wakahitilafiana,
Enye timiye mboka yani woroso iye yansohade.
Watu sasa wakawa na dini tofauti tofauti.
Enye yimiyo oliba ijoga enye yani dini ho tofauti akene.
Na katika Qur'ani Mungu anasema,
Qur'an kala wa kama esaya.
Ya ayuhan nasu, enyi watu,
Weili nyenye,
inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, yani mimi Mungu nimewaumba nyinyi watu kutoka kwa Adam na Hawa.
Wakhlama esaya. Yani abiindi yana dingoso baje jo abartindi yan ana dingoso baje abiina damele de abartinla Hawai ijele de magahije.
Kisha Mungu anaendelea kusema,
toro akhi muhdama idaya.
Waja'alnakum shu'uban wa kabaila. Kisha Mungu ametujalia sisi wanadamu makabila tofauti tofauti.
Toro akhlasa tu susumiso baje yani dodi ye kabila ye tofauti nyinyi inogele.
Na mataifa, yani nchi tofauti tofauti.
Ilalla doro idimanta ilenga Nairobi yani ilalla ili ye doro isidende sobaje.
Lakini lengo la Mungu kutuumba sisi tukiwa makabila tofauti tofauti,
lakini wiya wa hinno kibisa timingino dodi ye.
Mungu anasema katika Qur'ani,
wa khulanga mesaya,
anasema litaarafu, kwa sababu ya kujuana.
Yani iskaranda iskaratan wahida.
Lakini katika sisi wote sisi
inodu maladoro
aliye mbora katika yetu, yani aliye mbora kati yetu sisi
ayoleka yani waiturume inogoyaga
ni yule anayemwabudu Mungu
akiye wahwati
na anatekeleza maamrisho ya Mungu.
Adaka.
Anasema nimesikia.
Haya.
Aye waruwa sokide aseme.
Haya, sasa mzee wangu,
manda aderga,
wewe pia unatakiwa uwe Muislamu.
Adila atiye jidal hagane Islam ke sola dona.
Ndiyo kesho
alafu sasa
Mwenyezi Mungu aweze kukupeleka mahala pazuri.
Deder ka timingat koloso idi weidi nyenyetida.
Mzee, kwa upande wako
angaga
umeonaje?
Adama agarte derga manda.
Je, ungependa kujiunga na Waislamu?
Ate Islam ke sadonda.
Arlaga itikjirola.
Ya.
Arla itikjirola.
Oralai.
Itikjiro.
Anasema hata kila siku ni kama mtu ile iko tu. Aye maswali la kasuka. Hiyo. Seria. Ngai. Ngai.
Mwambie hivi, leo wageni wametembea huko, leo wageni wametembea katika hii mji.
Aya. Seria nasi ake iyo ikira supati ore naa kulo mgeni kulie mgeni lang eotuo naa ilkulalang naa kamu lena misikiti ang naaku naa keetuo peifundisha ake iltung'anak lomon kumok neitibiu aitoki iltung'anak oomoyia nkulie amada eikaja ntokitin kumok keotunye rerei supat.
Na Na wageni ni wa Mungu, si wageni wabaya.
Kwa hivyo karibu.
Amekataa kwa nini?
Ore naa kulo mgeni mara ilmugeni torrok, iltung'anak eoponu ake rerei lenkai, iltung'anak supati.
Hamna bana, chana. Umenichukua?
Mimi mwambie naitwa Yahya na mimi Muislamu.
Kejo kaji nanu nkarna ai ele Mwalimu Yaya naa Silami ara.
Naye tuambie jina yake.
Tejo naa aitoki iyie enkarna ino naa aitoki nilimu sii naa dini nira. Naitwa Lola Larao. Lola Larao.
Habari mzee wangu.
Haikubali.
Habari mzee wangu.
Ya.
Haikubali.
Anasema anakubali ya kwamba iko manabii hawa wanaitwa Alkibareta au Ergano.
Na anaamini kuna vitabu vya Mungu.
Niyiolo ajo keetae ake nkitabuni Enkai.
Aru.
Asa.
Ejo anasema ni ukweli.
Na anaamini Mungu ni mmoja.
Sakiyewa kokaldai ala aruma arumata arumesata.
Arun Aruma garanna.
Anasema tunajua kweli Mungu ni mmoja.
Na katika hao manabii anawaamini, amewahi kusikia nabii anaitwa Muhammad?
Wotangolo na lokipareta iyolo idining'o loji Muhammad.
Ada aga.
Kejo anasema nimesikia.
Umesikia? Mwambie huyu nabii ndio ametumwa kwa watu wote. Mwambie huyo nabii Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote.
Ertano derka Muhammad lesi usu enye tu maliso erge.
Na alikuwa ni mtu wa watu.
Yeah.
Na alikuwa ni mtu wa watu.
Yani mtungana lo tungana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na huyu nabii alikuja kutoa habari za Musa na kina Yesu wote na Isa.
Nagore lokipare iloji Muhammad keewuo aliki iltung'anak yani lelo kipareta pooki apa lekwe.
Aye.
Yeye anaamini Mungu moja.
Nkai nabo eamini eomon ninye.
Wa akokalde lama malakamu.
Anasema Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu ya pili.
Na anaamini huyo Mungu hana mtoto, hajazaa.
Na iamini niai ajo meeta nkerai eiteicho.
Na akipata kwa vitabu vya Mungu ataamini.
Kiringati manda kitabu nyeti gora yedi wakhalakata be yani arumeisata kiringalakisheko.
Arun mesida.
Anasema atakubali.
Mfungulie Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
Aya Quran dergenda manda usida furginde ada some alagno.
Sema yeye Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Muhammad anaambiwa aambie watu Mungu ni mmoja.
Muhammad ama wakami daya yani wakabokal dayon weni nyanyedi shek.
Maliza.
Mwenyezi Mungu tu
Wakabokal dayon
ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote.
Huyo Mungu peke yake ndio anafaa kukusudiwa na viumbe vyake vyote,
Wakakal dayon yani ido ninyabe ubabilo nyaina bage nada ingai.
Kwa kumwabudu,
kwa kumwabudu na kumuomba,
na kumwomba na kumtegemea.
Sakiye yani ninye tegemea na ninye yomon na ninye tegemea dondoku poki.
Maliza.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Huyo Mungu hana mtoto, hajazaa wala hajazaliwa.
Male deline au madeline yani wala usio kilomele.
Hiyo ni maneno ya kitabu ya Mungu ya Qur'ani, anaamini
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wahokaldaila toro yokoti wahokaldaila mahabo namata ntoki yeyote nanyukore eiteini neiteisho nemeeta ntoki yeyote nanyinyukore aitoki tenkop.
Hiyo ni maneno ya Qur'ani, anaamini.
Waderka edu Quran akubasa.
Mpe.
Kejo anasema ndio, nakubali.
Ndio. Sasa kama yeye anaamini Mungu mmoja hana mtoto, anaamini Muhammad mtume wa Mungu.
Aya amaa tiniamini Nkai ajo meeta nkerai nemeeta menye, yani iamini Muhammad ajo olkiparet lenye.
Amin.
Anasema naamini.
Anaamini Mungu ni moja na Muhammad ni mtume. Mbona asiwe Muislamu na imani yake ni sawa na Waislamu?
Aye kiringaderka tisagawe aminto ida atsilami ayan silam loran ndaraha.
Kita gorga ya mahel bu ba.
Ya.
Kita gorga yulo mahel ba.
Anasema nini?
Anasema ngamia amekula, hatujui kama ngamia amekula, kama moto amekula. Hiyo ndio sasa mahali nimepotelea, kwa sababu nimepotesha kitabu yangu.
Lakini leo amepata kitabu ya Mungu.
Uluma maheli, uluma maheli.
Anasema bado hajapata hiyo kitabu.
Hiyo kitabu ni kitabu gani hiyo?
Yaurana kijira.
Qurani, Qurani.
Leo amepata.
Mande second.
Yaurana kijira tolla.
Anasema saa hii yani tuko kutafuta.
Na leo tuko na Qur'ani hapo. Hiyo Qur'ani naamini kama kitabu ya Mungu.
Haya Quran kacho manda hakka kijirta. Mamminto manda kacho kana hakka kijirta.
Yarka kora de so hellan.
Anasema tutakuja tu kumpata inshallah.
Hiyo kitabu yake ilipotea ikakuliwa na mangamia ni gani?
Aye kitabu abiye yani babeta biyawu gal yumago.
Akikora for leirde.
Inaitwa nini?
Anasema ni ile nimetoroka kwetu nikaenda naye fora ya ngamia.
Inaitwa nini?
Ama
Maga escola ara kay anna gadabe.
anasema jina yake sasa amekuwa amesahawika kwa sababu ni kitu ya zamani.
Hajui jina yake.
Ajui.
Mwambie kitabu za Mungu hapo iko juu ya meza. Anaamini hizo vitabu viko juu ya meza.
Haya kitabu kachogon mesasa tisula manda minde.
Kora tarka isona kanaye wala.
Anasema tutarudia sasa, tutatafuta
Mwambie kitabu iko. Kitabu iko, mwambie.
kitabu ajirangon oliba mababi.
Aye.
Anasema nini?
Anasema ndio.
Anasema mwambie kusilimu ni maneno mawili.
Kiringa salam tedebas ayat lama kiringa salam derkino hati.
Mwambie Uislamu
Bado tu mimi niko hivyo hivyo.
Paa iyie nimikiyie.
Kwa hivyo hao ndio utafuti mimi basi.
Nitum iltung'anak oloiwuana kaida.
Unapata tu watu moja moja kama mimi.
Neeku ina toki nanu
Sasa hiyo ndio kitu nakataza sisi. Wewe utafuti sisi.
Kake etii kumok olkereti la zamani.
Ya.
Etii kumok olkereti la zamani.
Bado hatujawacha yani hiyo kimila yetu ile ya zamani.
Sasa
Kore na
Anataka kuwa Muislamu.
hebu mpatie maiki. Dada yangu,
Ndugu yangu eh?
habari ya nyumbani?
Mzuri eh?
Unajua Kiswahili?
Mimi najua.
Sawa sawa. Umeamua kuwa Muislamu?
Eh, nimeamua.
Safi. Kuwa Muislamu mama yangu ni kutamka maneno mangapi?
Ile wewe napendelea.
Nasema wewe utarudia maneno nyuma yangu. Kurudia maneno mangapi? Mawili, sawa?
Ndio.
Haya, sema bismi
Bismi
lahi Rahman
Man
Rahim.
Rahim.
Ashhadu
Adu an la ilaha illa la la
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad
adu anna Muhammad
Rasulu
Rasulu Lahi.
Lahi. Haya, tunarudia haya maneno kwa Kiswahili, sawa?
Sawa.
Sema nakiri kwa moyo.
Eh?
Nakiri.
Hebu rudia nisikie mzuri eh?
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa wala Hakuzaliwa.
Na nakiri kwa moyo
Kwa moyo ndio kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa ni mtume wa Mungu.
Muhammad mtume wa Mungu na Isa ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri Na kuamini.
Ushakuwa Muislamu dadangu. Waislamu takbir.
Takbir, Allahu Akbar.
Haya, kuna mwalimu anasema anataka kukupatia jina zuri la Kiislamu, alafu pia vile vile tukufundishe namna utakavyomwabudu Mungu, sawa?
Sawa.
Haya, mwalimu mpatie jina. Mama, ulikuwa unaitwa nani pale mwanzo? Jina lako?
Jina langu naitwa Maria.
Maria. Haya. Mama yetu alikuwa anaitwa Maria. Asante sana.
Keji na ntomononi tekwe Maria, oh Maria, sahi Maria au
Alikuwa anaitwa Maria.
Kejo tekwe keji nkarna enye naa Maria.
Sasa katika Uislamu mama,
Ore naa taata ntomononi taata etaa silami.
Yako majina mazuri mazuri ya Kiislamu.
Keetae nkarn supati e Islam.
Kwa hiyo mama tunampatia jina hilo Maria, Mariamu, Maria ulikuwa unaitwa mama,
Keji naa apa Maria, ina Maria taa nijo Maria keji ninye.
tunakupa jina safi
Ikincho iyie enkarna supat
ambalo utaitwa Mariamu.
naji ake aitoki Mariamu.
Hilo jina Maria mama
Kore naa ina arna Maria,
tunalichukua
ekiya ninye
tunawarudishia wenyewe.
nikirrinyoki loopeny.
Wewe utaitwa jina zuri kabisa Mariamu.
Ikiji naa iyie enkarna supat kabisa Mariamu.
Mariamu alikuwa ni mama wa Isa au Yesu au Jezu au Bebeto au Jezu.
Kore naa nkarna naa ya Marian naa nkarna eng'oto Yesu ninye naaji Marian na Mariamu.
Kwa hivyo mama yake alikuwa anaitwa Mariamu.
Keji taa apa ng'otonye naa Mariamu.
Kwa hivyo kuanzia leo mama utaitwa Mariam.
Ore naa kuanzia naparri kiji Mariam.
Sawa sawa mama.
Ining'ito mama?
Sawa ye.
Kwa hivyo namuomba Yahya kidogo uje umpe nasaha kidogo mama yetu aliyesilimu ili ajue kwamba Uislamu uko namna gani. Dakika 5 tu au dakika 10, Sheikh wangu Yahya.
Aya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, karibu katika Uislamu, sawa eh? Alafu naomba msomaji pale juu ya meza Abubakari, tafuta pale wasi. Mama, Uislamu ndio dini umefuata, hiyo dini umefuata ndio dini manabii wote walikuwa ndani, sawa eh?
Sawa ye.
Karibu sana na umeingia katika dini nzuri.
Kore naa ina arna nifuata naa nkarna naa naifuata apa ina ana dini naa ya Waislamu ninye naa taa itijing'a.
Na hiyo dini umeingia ndani mama,
Naa kore ina naa dini nitijing'a atua
inaweka watu wote wanakuwa ndugu moja,
keyau iltung'anak pookin neitaa olalashe obo.
kama alivyosema Mungu
Kore taata nitejo naa Nkai,
katika Qur'ani
kore naa te Quran,
sura ya 49.
Kuneemesha neema ndogo ndogo.
Twende baba,
49:10 inasema hivi, na Waislamu wote
soma. Waislamu wote wa kike na kiume wote wanakuwa ndugu.
ni ndugu.
Kwa hiyo dada yetu leo umekuwa dada yetu leo.
yaani kore taa ine wueji kejo kore salam pooki, yaani intomonok olewa naa lalashe obo ninche.
Na ya pili hivyo, na umekuwa Muislamu,
Naare itaa silami,
Mungu amekusamea madhambi yako yote.
kore Nkai taa ikitapalika ntorrok inono yote shaake niasita.
Umebaki kama mtoto aliyezaliwa leo.
Itutuwenyi taa taata nkerai natiiwuaki ena kewarie ena parkiji.
Sikiza Mungu anasema nini, sura ya 9 aya.
27 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Ndiyo baba kabisa.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakao katika wale makafiri maadamu watasilimu watubie.
Watafanya nini? Naku mpe maiki mama, madamu wewe umesilimu, Mungu anasema amekusamea madhambi yako yote, sawa eh?
Anayo
Sawa ye.
Kwa hiyo karibu katika Uislamu
Anasema asante sana kwa jina Mwenyezi Mungu.
Amu kore paimunye ele kirar.
Yeah.
Kore paimunye ele kirar.
Sasa vile nimekuja sasa kupitia hapa kichorochoro hii
Ninye natetekua.
ndio amenileta hapa.
Matoki apake nanu lalashara lainei kulo taata latupordutua.
Nione hata mimi mandugu zangu wale sasa nimekutana naye hapa.
Naa kajo nanu ashe oleng
Nasema asante sana
kwa sababu kaipoteari oleng
sababu nilipotea sana.
naa kalotu ajing wueji nitii.
Sasa nitaingia mahali muko.
Kara apake nanu masikini
Hata kama mimi maskini,
mikistarau.
usinidharau.
Nara apake nanu ne Merille apake musana.
Na mimi ni mtu wa Merille tangu zamani,
Lakini kore taata tena kitashoto mayiolo iltung'anak le Merille lakini kayiolo ake pooki ajo nena kop apake ara.
na watu wa Merille saa hii
duniani, maisha ya kesho utakaa starehe, sawa eh mama?
Ee.
Hivyo umeamua na roho moja, usirudi nyuma kabisa, sawa? Tutakutafutia nguo nzuri uvae na umuombe Mungu katika Uislamu.
Dini ya manabii. Karibu sana. Sawa mama? Njoo huku, njoo huku.
Asante aye.
Hebu mwekee hapa kiti mama. Eka mama. Baada ya kusilimu, na mji kama huu umekufa, mji ambaye kwamba Uislamu kutangazwa hujatangazwa. Watu wengi Waislamu wamelala kila pahali unapoona watu kama hawa, mtu ameacha mila yake mbaya akafuata Uislamu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wangapi wanakaa mjini, mji umejaa watu wanakaa tauni na kukaa starehe, lakini watu kama hawa, hebu angalia, mama alikuwa anafuata mila mbaya, sheria mbaya, lakini leo ameupokea Uislamu na yeye anatoa ushuhuda ambayo kwamba unatisha. Hii ndio kazi ambayo kwamba Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alifanya mbaya kiasi ya kuwa anadharauliwa.
Aya,
Leo tunakaa hapa tunahubiri, tuna watoto ndio wana mashuhada ambao kwamba waliutetea Uislamu. Ndio jukumu ambayo kwamba kila mgongo wa Muislamu uko juu yake, hii dhima na kutangaza kilma, kila Muislamu anafaa kutangaza hayo. Tunafaa tunawahurumia na kulia na kuwahurumia, kwa kuwa leo mtu anakufa katika mila mbaya, katika sheria mbaya, hivyo anatembea, wengine wanatembea hata hawajijui, wanakufa katika hii mila kama hii. Kesho akhira unakwenda kuulizwa wewe ambaye kwamba ulikuja katika huu mji wa Merille ukafanya biashara. Mungu atunusuru sote inshallah.
tangu buku buku.
Watu wote walikuwa Waislamu, wazungu
Kore iltung'anak pookin naa silamu apake.
wamekuja na mila
Eetuo naa olkerreti, neponu olkerreti torrono.
mbaya kabisa. Wanawake hawafuniki kichwa,
Kore ng'oroyiok naa meen nkuesi,
unakunwa pombe,
nemat naisho.
unakuwa kama mnyama.
Allahu Akbar.
Hii ndo kazi Waislamu, ndo kazi ya manabii, kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Haiwezekani binadamu wao wanasema Mungu ana mtoto au mtoto wa Mungu yuko tumboni, Waislamu. Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa kusilimu ndugu yetu ili tuendeleze na mada na
Mpatie ndugu yetu, mpatie tumsilimishe haraka.
Haya.
Ndugu yangu,
Aya, hiyo enjo.
unataka kuwa Muislamu?
Ya.
Saa hii sema bismi
Ya. Bismi
lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Rasulu Lahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na nimekubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekubali kwa moyo natamka kwa ulimi na kwamba hana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, nikubali kwa moyo tamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu.
Ushakuwa Muislamu, umekuwa Muislamu sasa hivi umekuwa Muislamu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Sasa unapewa jina ya Kiislamu. Sheikh Hussein anakupatia jina, mchagulie jina nzuri tu.
Aya, itum naa nkarna Salam, ikincho naa Sheikh nkarna.
Naam, jamani, ndugu zangu Waislamu, hii ndio kazi waliofikisha manabii. Manabii wote waliweza kutoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutangaza jina la Mwenyezi Mungu.
Aya, nyele naa lkasi lolkipaareta, kore naa lkipaareta naa koponu aitangas rerei le Nkai, nyele lkasi olkipaareta. Huyu ndugu yetu
Na laiti kwamba kama tungebakia manyumbani,
Kore naa taata naa
je, tungebakia majumbani,
kore duo tenaa ikitabakita nkang'itie eitu kiponu,
basi watu wasingepata maneno ya Mungu.
anata naa duo motum iltung'anak rerei le Nkai.
Lakini tumeamua kutoka
Naa kore naa amu kiamuaite naa aipung'u toonkang'itie,
ili watu kuwafahamisha Mungu mmoja peke yake
poponu naa iltung'anak ayiolou Nkai nabo.
ndio anayestahili kuabudiwa
Naa ninye eyiare poomoni,
na ndio anayestahili kuombwa,
naa ninye eyiare pee eomoni, ninye ake eyiare poomoni.
sio mtu wala sio mzimu
Mara oltung'ani, anaa mara sii naa nkae toki,
wala sio kaburi
anaa mara sii nkureren, anaa mara nkiteng',
wala sio ng'ombe wala sio mnyama
anaa Mara nkai ng'ues.
Lakini Mwenyezi Mungu mmoja tu ndiye anastahili kuombwa.
Nkai nabo ake eyiare poomoni.
Sasa ndugu yangu,
Ore naa lalashe lai,
baba yangu,
anaa papa lai,
zamani ulikuwa unaitwa jina gani?
Kejua apa nkarna ino nikumboiteki? Aya, tilimu kejua nkarna ino nikumboiteki?
Lenkoitei Harugura Nailot.
Lenkoitei Harugura Nailot le Nailot.
Sisi katika Uislamu
Ore naa taata tembata Silami
kuna majina mazuri kabisa.
Keetae nkarn supati oleng.
Kuna Huseni, kuna Yahya, kuna Abubakar, kuna Musa,
Keetae Hussein, neetae Yahya, neetae Abubakar, neetae Musa,
majina mazuri mazuri baba. Kuna Ibrahim,
keetae aitoki Ibrahim,
kuna Yahya.
Neetae ina naji Yahya.
Ulikuwa unapenda jina gani mzee wangu?
Arna iyieu taa nena arn pooki naa pooki taata.
Mimi nataka jina naitwa Abdi Muhammad.
Muhammad. Anataka jina?
Abdi Muhammad. Abdi Muhammad.
Abdi Muhammad.
Abdi Muhammad.
Takbir!
Allahu Akbar.
Abdi mja, Muhammad mja mzuri kabisa. Allahu Akbar. Mzee wetu karibu sana.
Karibu.
Karibu sana mzee wetu. Haya.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd.
Mashaallah, mashaallah.
Mzee Abdi Muhammad na mama yetu Mariam.
Mariam, tayyib.
Tunawakaribisha sana katika dini ya Mungu ambao kwamba ni Uislamu.
Haya, kekaribisha taata ntai Mariam o Abdi Muhammad. Bas kekaribisha naa taata ntai, karibuni.
Asanteni sana kwa kukubali Uislamu,
Acheti naa oleng enkubali nkarna Salam.
kwani ndiyo mafanikio ya kupata maisha mazuri siku ya mwisho,
Ninye naa taata nkoitoi naa emusho nitum kabisa oltung'ani.
Kwani mmemkubali Mungu na kufuata dini yake,
Ore nkubali Nkai nintoki arubare aitoki naa dini enye.
Kama vile Mungu anavyosema katika kitabu cha Qur'ani,
Anaa peejo Nkai tenkitabu e Quran,
ambayo kwamba inasema katika Suratul Imran, sura ni ya 3,
Ore naa tenkop ina sura taata 3 taata najo rerei lenkai,
aya ni ya 19.
Ina naa ya 19.
Inasemaje msomaji?
Sura ya 3 aya 19 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe, Ndiyo.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mungu anasema katika Qur'ani
Kejo Nkai kutoka Quran
bila wasiwasi wowote
kore meetae wasiwasi yani pooki
ya kwamba
kore
dini ya haki,
kore nkarna kore yani dini na e kweli na dede
dini ya ukweli mbele zake Mungu
yani tenkwe Enkai
ni Uislamu.
Na salam.
Kwa hiyo mshakubali dini ya Uislamu,
Na kwa hivyo inkubali dini ya Islam,
na ndiyo mafanikio yetu sisi wanadamu.
Naa ina nkishui ang yiok nkera oltung'anak.
Asanteni sana Ustadh Yahya, kidogo wapatie mawili matatu dada yetu ambaye amebadilisha jina anaitwa Mariam, na vile vile mzee wetu Abdi Muhammad ambaye kwamba amejiunga na Uislamu.
Ore naa ina Mariam oitoki Abdi Muhammad naa etaa Salami, karibu naa kabisa.
Waislamu takbir!
Islam takbir, Allahu Akbar.
Haya, mzee wetu amepata kanzu safi kabisa.
Etumo naa olpayian lang taata kanzu supat.
Kwa sababu ndiyo mavazi ya manabii.
Naanye ina naa nkishopo naa elkipaareta,
ambayo ndiyo mavazi matakatifu ya Mungu.
Ina naa nafasi naa Enkai.
Mzee amebadilika, amekuwa Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ndio dini ya Uislamu huyo.
Huo ndio Uislamu sasa. Kofia ndio hii mzee. Shika mzee kofia hii.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wa akbar, Allahu
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.